Kinara Azimio jana amesema kila Jumatatu wanapanga maandamano. Tuangalie Rais Daktari William Ruto amekuwa akisema kwamba hawako tayari kwa serikali ya maswala ya handshake, ama labda serikali ya nusu mkate. Raila naye anasisitiza kusema kwamba mimi sitaki handshake kwa vyovyote vile. Ninyi hapa amesema kwamba ipo haja pia ya mazungumzo. Haya mazungumzo ni aina gani? Je, tuzungumzie sasa kwamba imefika wakati serikali ikubali kwamba tuwe na handshake? Tuanze na wewe.
Handshake ama bila handshake si suluhu, na nataka kukueleza kuwa vile tunazungumza kuna mjadala unaokuja bunge ya kutengeneza afisi ya kiongozi wa upinzani. So kama ni handshake, unasema handshake is not necessary kwa sababu kuna jinsi hii serikali imepanga kushughulikia leader of opposition na wananchi wa Kenya wakikubalia itaingia, lakini handshake ni njia ya kudismiss a serious issue. What we are saying is hata ulete handshake saa hizi, ilikuwepo wakati wa Uhuru Kenyatta, hatukupata suluhu. Ilikuwepo wakati wa Kibaki, hatukupata suluhu except silencing the noise, lakini the economy continues hurting. Ile mjadala tunataka saa hii ni kuambiana sasa Kenya tuko na madeni kiasi hii ambayo inahitaji pesa fulani tulipe, itatoka wapi? Sisi tuelezane kinagaubaga, tujue tutafanya nini. Sasa serikali iko na ufukara, tuko na public service employees kiasi hii wana gharimu nchi ya Kenya pesa kiasi hii. Sasa suluhu ni gani? Tupunguze hii mzigo ya, hii ndio candid conversation.
Okay.
Tukisema hivi hata tuko bado na changamoto ya bunge, two third gender rule haijakuwa actualized. Inataka wabunge wengine waongezwe ambao itakuwa bado ni gharama kwa mwananchi. Hiyo ndio mjadala tunataka tuulizane kama Wakenya, what do we do?
Okay.